Tulikuwa chipukizi pale, hapakuwa mkubwa. Kipindi hicho P-Boy si mwimbaji.
Bado anachunga mbuzi.
P-Boy anakuja kuchungulia watu wanaimba. Ndugu wangu hapo bado hajalianzisha zali la metali, hajaanza hapo.
Naye anaanza kama wewe, kama ulivyoanza Lugufu.
Na yeye sana yeye ndo anaanza, jamaa anafanya nini?
Kuangalia.
Umeona eh? Fighter. Kina fighter hawajulikani kama watakuwa waimbaji.
Ah, sio ni dogo huyo. Huyo si wajuzi tu.
Umeona muda huo? So tukaanza kukiwasha. Pale walikuwaga hawaji watu wengi kutizama. Lakini tulivyotia gumi na mwamba, tulianza kupasua pale. Watu hivi. Kuna bendi hapo bana, kuna madogo wanakipiga kinyama. Watu wanakuja na nini na nini, yule president akapata nguvu. Kapiga upango sasa. Pango kafungwa wa maana. Mzee, tulibadilisha mazingira kwa muda mfupi sana. Tukaanza kupata na mademu wakuja kujiunga, wakaingia, kaanza kuimba tu, wana dance wanaimba. Ikawa crew kubwa mzee. Sasa tukaanza kujicompete na wale majamaa wa juu.
Akina Etoile du Matin, Arc-en-Ciel.
Tukasema sasa kwa sasa Bupeti sisi ndo tulikuwa bendi ya madogo underground, yani machipukizi yani.
Mwendo mlikuwa Bupeti, tuseme ndo ilikuwa bendi ya mnajileta leta.
Kuwa na watu wakubwa wakubwa vizee vizee, sisi ndo mapiti mapiti ndo tunawafuata sasa nyuma kwenda kuwatia adabu.
Yeah.
Ndio ilivyoikawa hivyo sasa, tukawa tunafanya, tulikuwa na pumzi kipindi kile, unajua mtu bado mko wadogo sana yani, yani ile ule moto unao. Tulianza kwenda kuwapa moto wa jamaa. Tunafika
Kwenye ma competition ya ma defile.
kwenye madefile, kwenye ma competition tunaenda tukachukua moja.
Mkapiga chini. Batipson hivyo wako upande mmoja.
Tukachukua moja. Watipsoni wako kwenye Etoile du Matin kule. Tukawawashia moto. Tukachukua. Bana madogo mnaona hao hawezi kuchukua hapa. Hamna jinsi mzee. Shachukua hiyo. Basi lakini kulikuwepo uonevu, unajua watu wakishakuwa ni wakubwa na wana majina, wanataka kuwaonesha kama nyie down wakati bado mnapambana. Kizuri chetu sisi tulikuwa watu tunabase sana kwenye composition. Hatukuwa tunafanya hizi nyimbo za kucopy copy sana. Yeah, tulikuwa tuna idea yetu fulani ya kutengeneza nyimbo zetu binafsi. Yeah, hivyo ndio ilivyokaa. Tunatengeneza nyimbo zetu binafsi. Tukienda hata kwenye performance tunaimba vya kwetu na bado watu wanafurahi na vinawaingia mwilini. Sasa hiyo ndio ilikuwa nguvu yetu sisi. La wao walikuwa wanaangalia mpaka Fere ametoa, tubandike hiyo Fere.
Yeah.
Tulikuwa tunafanya hizo nyimbo lakini sio kivile sana. Tulikuwa watu wa kutengeneza nyimbo zetu binafsi. Tulienda, ilitupatia nafasi kubwa sana. Walianza kutufahamu sasa kule juu. Ule dogo kale kadogo, kuna kadogo fulani, kana fulani, kuna fulani. Wakaanza sasa kutuma timu zao kuja kutuchovya sasa ili watubebe.
Okay.
Dogo unaweza kuhamia huku, unajua hivi na hivi hivi. Walifikia mpaka hatima wanatumia pesa kuja kurubuni. Lakini havikufua dafu muda huu kwa sababu tulikuwa tuna ile spirit. Unajua kama watu mko wadogo. Nasemaga upendo wa kweli uko kwa watoto. Upendo wa kweli, I swear, uko kwa watoto. Kwa sababu watu kama mko wadogo mnakuwaga na ule uaminifu ambao sio wa kitoto. Yaani mnaaminiana kikweli. Huwezi kutaka kumwacha rafiki yako, unaona kama vile siwezi. Wanakupa kitu lakini hapana, hiyo ilikuwa sana.
Piga chini.
Tulienda hivyo, tulianza kusukumana nao, sukumana nao, sukumana nao. Maana ikafika stage sasa tukaanza kujisikia kama tumekuwa wakubwa, tumekuwa level moja na wao. Sasa ikawa nginja nginja cha huku akendi huku. Ikafika hatua ile bendi watu walianza kupata sasa chances za kwenda nje. Kapata chance, alikuja jamaa anaitwa Saison. Saison mwingine aliyejipa jina kama la Jeff aliondaga kule. Akaja kutoka Kigoma anasema, bwana mimi nimetumwa na bosi nije kutafuta waimbaji. Nataka mfanye hapa nione waimbaji ambao nitawachukua. Vipaji mimi sitaangalia kwa sababu wewe ni fulani, mimi naangalia nani anaimba vizuri. Tulifanya siku hiyo kama wewe.
Mazoezi.
Tunaimba si pale anakuja kukagua.
Oh, kama edition fulani.
Jamaa anakuja kuchagua nani anaondoka naye aanze kulipwa. Uwe mchezaji utoke kuwa mchezaji wa kawaida uwe mchezaji wa kulipwa sasa.
Na angali mtu kusura.
Ndugu yangu hapo mnamenyana.
Hapo hakuna kuangalia kusura na Jijamsi.
Hapo mna kuangalia na usoni, kila mtu analia kombe hapo. Yaani ni Argentina na Hispania.
Chakuwa chende huko.
Ndugu yangu acha. Acha. Nikikumbukia hizi mambo acha I say no ma. Hapo mnageuka hadi maadui na mwana yani. Mwana kimbiza, mimi naona mwana anakimbiza anasema umshenzi huyu.
Kila mtu anapambania mkate wake.
Ngoja nikuonyeshe. Lakini bahati nzuri jamaa alipenda kazi. Akasema hapa kuna watu hawa.
Wawili.
Taondoka nao kabisa. Siwezi kuwaacha. Ilikuwa nichukue mtu mmoja lakini kulingana na anachokiona wote wawili sasa naona kama wananifaa nitaenda nao wote. Akasema ni hawa jamaa wawili hao. Tulivyoendaga kwenye ile bendi hawa na ndio tulivyochomolewa hawa wawili tukatangulia mjini.
Jizamsi na Auto Balance. Lopez. Kigoma. Mwaka gani?
Kumbukumbu sijui ni 2011 13 ile. Najua itakuwa 2013 au 14 hivi. Hapo tukaingia Kigoma. Tulivyoingia Kigoma kule nginja nginja za Kigoma migration. Nikasema
Kiswahili kilikuwa bado kipo fresh hizo.
ndugu yangu Kiswahili kipo siku zote, lakini tu Watanzania ni Watanzania na kufahamu muda wote. Sisi na wao utofauti upo. Kwanza kuvaa na nini, lazima sisi tunataka upapa. Unajua Mkongomani hataki kuroana, anataka saa zote anaonekana yuko nginja.
Okay.
Sasa yeye wakikuona sasa, wapapa hawa. Na magrupu yetu mnatembea makundi makundi, wasanii.
Piga.
Yani hiyo lazima mkamatwe. Sasa tulianza kufukuziwa kama vile wanafukuza sijui nyani sijui kitu gani.
Mlikuwa mna vitambulisho kabisa.
Sasa tumepelekwa ndo tumepelekwa. Hakujawa anything, ndio tunasikilizia ule boss.
Hakuna kuchukua vibali pale kwa makazi.
Bosi anatuambia tutachukua vibali, tutachukua hivyo, wakati kumbe bado. Fika pale sasa na yeye ndo anaanza utaratibu. Nginja nginja, jamaa wako na sisi. Hapa tamendeni kweli? Hapa kurudi nyumbani.
Wecho.
Ilikuwa eka eka. Wabembe wanebeni.
Achorwa ulwa immigration.
Akiula ulo immigration. Lakini Mungu si Asumani, usawa ulikuja unakaa taratibu. Tulikuwa tunafanya playback muda huo. Sio bendi rasmi kama hivyo wanaweka nini na nini kila kitu.
Playback ya muziki ya banani?
Playback ni muziki, yani wanapiga muziki ya Christian Bella, muziki ya zamani
Nilikuwa fikiria ni ya kwenu.
ya Msondo Ngoma na vitu vingine, ile muziki ya zamani zamani sana. Sasa ile unatakiwa umeze ile muziki ujue yote. Kama kuna muziki 1000 mzee, yeah, unatakiwa unaijua yote.
Kwenye mabaa hivyo. Na wafurahisha walevi.
Unapigia watu waenjoy, walevi washakunywa pombe zao. Wewe unadili na hela mzee, ulevi ni wa kwake. Mzee, ulevi ni wa kwake, wewe sio issue zako hizo.
Wewe mpe burudani au sio?
Wewe imba ya furahi yaanguke fresh.
Hizo sio the issues.
Kisa ni cha kwako, wewe chukua hela yako sepa.
Sepa.
Tuko pale kimalengo mzee. Tulifanya hivyo muda wa kutosha. Basi zikaja bendi zikasikia kwamba bana kuna watu. Ule Saisoni alivyokifanya yeye, alituleta sisi, alafu yakakimbia akaenda kwenye bendi live.
Okay.
Akatuachia sisi ule msala wa kuimba kwenye zile playback.
Playback, okay.
Tulivyokaa pale na mwana tukaangalia, hapana, ile hapa kuongeza mvuto tulete mademo.
Kigoma hapo.
Kigoma hapo. Tukaenda camp tukaleta mademo. Tukaingiza hao mademo wanakuwa huko Marekani.
Nani na nani?
Majina ndio yashanipotea. Unajua siku nyingi.
Lakini wapo.
Wapo Marekani washaolewa olewa sasa hivi.
Wameacha game.
Waliacha game. So tukaleta hao mademu wakaongeza kidogo chachu. Lakini ilikuwa kazi ambayo sio ya kitoto. Ni heri kuimba live kuliko kufanya ule mziki wa playback.
Playback, yeah, sio mziki.
Huku nyuma kuna spika kubwa kama 4. Hapa mbele kuna spika 2 midi. Alafu wanaweka mziki mkubwa.
Zinakusaidia.
Zinakusaidia, ziko na ule wimbo wa ule mshikaji kama ni Bella au msanii yoyote.
Wewe unapanda.
Alafu unapewa mic na wewe inawekwa sauti kubwa, alafu unaambiwa imba, yani inaonekana kama wewe ndio unaimba lakini si wewe, ni CD iko nyuma.
Haule kweli.
Yani huo mziki ulichosha mzee. Lakini nilipenda ile kwa sababu ilikuwa kama sehemu ya mazoezi. Wenyewe wanaweza kuona kama alikuwa anatuchosha, anatutesa, lakini ilikuwa ni nafasi ya kunipa uwezo wa kile ambacho siwezi kukifanya naweza kukifanya. Kwa sababu ulikuwa unaweza kupunch sehemu hata kiza nyimbo ishakuwa studio na nyimbo na kuimba live ni vitu viwili tofauti. Kiza studio na kiza live zinapishana, lakini pale tulikuwa tunalazimika kuimba kiza live.
Za nani za studio. Kulingana unaimba na CD. Hata Bella uende kwenye show zake uangalie key ambazo ni original za kwenye CD, sio ambazo anatumia kwenye live. Wasanii wote, hata uende kwa Werrason, uende kwa nani, wasanii hata hapa Marekani, tafuta kina Chris Brown na wengine, fuatilia show zao. Fata key kama una elimu ya key, unaelewa nini maana ya key. Usikilize zile key wanazozitumia mle.
Bado naendelea kupiga mastori na ndugu yangu Auto Balance Music. Nadhani mmefahamu tokea gisi alivyoanza kujieleza hapo, safari yake ya mziki, jinsi alivyoanza. Alianza kama sisi tulivyopendaga kusikiliza redio, tunaangalia TV, lakini bado haujagundua kama kuna nani, una kipaji cha utangazaji. Tulikuwa tunaangalia wakina Salim Kikeke, BBC, you know, everything. So naye alianza hivyo kama kuangalia angalia watu wakubwa wanafanya kazi. Sasa ana mambo mengi kikweli, tukisema tuanze story hapa tunaweza tukafika mpaka kesho. Na sipendi nikuchoshe sana, na nitamtafuta tena next time ili tumalizie juu story ziko mingi, lakini kabla tujamaliza inabidi sasa tumpitishe sasa kwenye nyimbo zetu ambazo alikwenda kuzifanya, nyimbo takriban mbili hadi za tatu. Bwana, tunaenda kwanza kwenye nyimbo ambayo ni kubwa kuliko zote kwa upande wangu mimi. Nyumba kubwa kuliko zote ambazo ushawahi kuzifanya, nyimbo kubwa kuliko zote kwa upande wangu mimi, ni Bongwana Bote. Sasa hivi iko na ina miaka miwili, ina watazamaji 551,000. Hatari sana. Bwana, turudishe kwanza kwenye maandalizi na uandishi wa hii nyimbo.
Ni nyimbo sana ya hisia, ni nyimbo ambayo ilipatikana kipindi kigumu, nyimbo ambayo haikuwa kwenye ratiba, nyimbo ambayo haikuwa kwenye mitazamo kwa muda huo, lakini Mungu bana ni mkubwa sana na kitu akishakipanga yeye mwanadamu hawezi kupangua. Of course kwenye majonzi na maumivu ikapatikana hiyo nyimbo. Ni nyimbo naweza kusema ambayo ni nyimbo ya emotion sana, kwa sababu niliipata kipindi ambacho mimi niko kwenye maumivu makali. Kulingana kwanza, sina historia nzuri ya kumpoteza mzee wangu. Sio historia nzuri. Unajua kuna kupoteza ambako unaweza ukapoteza ukaona kwamba okay, ya hii imetokea, acha hiyo hivi.
Ni kawaida.
Na kuna kule kupoteza ambako unapoteza ambako hakukustahiki kabisa. Wewe kupoteza, unaona kabisa hapa kuna namna hapa, kumefanyika namna hapa, sio bure.
Kuna michezo.
Yeah, inauma zaidi hiyo. Ni heri ikawa kwenye njia ambayo Mungu ndo kaamua mwenyewe. Inakuwa na unafuu fulani, sema okay, Mungu ndo anajua mtu anakujaje na mtu anaondokaje. Lakini kama kuna mikono ya wanadamu sasa inachangia kuleta vitu vingine tofauti, inaumiza zaidi. Hiyo nilikuwa nayo, niko naumia nayo, nateseka nayo, lakini
Ulijuaje? Ndo uliconfirm hivyo kama mzee ali
kulingana
mazingira ndo alikuaminisha hivyo?
na mazingira yaliyokuwepo na vitu vilivyokuwa vinaendelea. Unajua vitu vingine viko nyuma ya kapita, hatuwezi kuzungumzia kila kitu kwenye kamera hizi, lakini mwenye macho ambiwi ona. Mwenye macho ambiwi ona, kipindi kile tuliona kweli. Yeah. Kifupi ilikuwa hivyo tu. Kitu cha pili, kwenye maisha kuna watu ambao kwako ama kwa mtu yeyote wanatengeneza impact fulani ambayo ni kubwa. Watu wote ni muhimu, tuseme hivyo, especially watu wote ni muhimu kwa mtu, kwa sababu mtu bila watu huwezi kuwa mtu.
Mtu wale watu.
To wale watu na nyimbo ilitoka.
Yaani wewe ni mjanja sana.
Hapana, ni mitazamo tu. Yeah. Sasa kuna wale watu special kwenye maisha yako wanaweza wakaacha alama. Hata wewe pia kuna watu wako ambao
Unaacha legacy ya
washaacha kitu ama washafanya kitu. Mtu kama huyo akikupotea, kuna namna gani una feel hivi? Kuna namna fulani lazima uifeel tofauti. So sasa mimi nafikiri hiyo nyimbo niliipata kipindi ambacho kwanza ilikuwa nyimbo ambayo haikuwa kwenye hata malengo hayo.
Ilikuwa nyimbo ambayo nilikuwa naitengeneza kwa njia nyingine tofauti. Lakini ilivyotokea kitu kama hicho, nilivyompoteza huyo mtu. Alikuwa ni dokta huyo, alikuwa anaitwa RA, wanamfahamu Kibe. Wanamfahamu huyo. Alikuwa dokta ambaye alikuwa anasaidia watu wengi kambi ya Nyarugusu. Ule brother alikuwa ameshashika mkononi kulingana na uwezo wake.
Huduma
Alikuwa amesomea Uswisi. Akatoka huko alitumika na serikali ya Joseph Kabila.
ni mtu mkubwa mbona?
Kwa mtu mkubwa alikuwa anatumika na serikali ya Joseph Kabila kule ikulu kwenyewe. Badala kule kulitokea zile 1 2 3, ikawa inaonekana sasa anawindwa ile auawe na nini, akakimbia familia yake mpaka kempu. Afika kempu Matantini kule. Akatoka Matantini akaja kwa RN. Kapa anapiga kazi. Kwa muda mfupi tu kambi nzima ilimfahamu. Yaani mtu, talent ya mtu ni talent ya mtu. Huwezi kuizuia.
Wewe ulijuana naye aje?
Nilimjua kwenye magonjwa, mimi niko naumwa. Akasema sasa mimi naumwa nitafanyaje? Kaambia bwana kuna jamaa RN hatari. Nilivyoenda
Alikuwa ni wa kienyeji sasa
kizungu tu. Ule brother anakuambia kuna watu walikuwa wameshindikana Muhimbili, walitoka pale jamaa na wainua. Wanainuka kabisa na wanatembea. Nishuhudia kwa macho yangu, sio vitu vya kuambiwa. Nikasema huyu ni mtu wa maana. Mimi ni mtu ambaye na huruka yangu fulani hivi, nikiona mtu kama ana impact fulani, mimi simwache aende bure. Mimi na connect na yeye. Na kuwa karibu na yeye. Yaani na wivu wa maendeleo. Hii spirit yangu mimi ni wivu wa maendeleo. Sitakiwi kumchukia mtu kwa sababu anajua kitu. Natakiwa kumpenda na kufanya karibu naye ili niibe kile alichonacho.
ujifunze.
Hiyo mimi ndio huwa ni.
Ndio ujanja wa kuishi huo.
Na ndo vitu vingi navipataga kwa njia hiyo. Kwa hiyo haina haja ya kumchukia mtu mwenye kujua kitu.
Haitakusaidia kitu.
Saidi anything, just like mpende. Endene, fanya karibu naye ili kile alichonacho ukipata, ukishapata kile cha kwako ukichanga na cha kwako, huenda kesho utampita. Umeona?
Kwa jamaa akakatika.
Ya jamaa una nini?
Mazingira ya kawaida.
Jamaa alikufa. Niliongea naye safari ya mwisho. Kabla hiyo safari ya mwisho nipigia simu akaniambia bana, nimekula sumu usingizini, na hiyo sumu baada ya kuamka ikianza kunisumbua. Anatapika damu, ana choo kubwa damu na nini. Aliteseka sana. Baada alitibiwa tibiwa ikarecover. Ika fresh.
Tayari ukosha kwa huko.
Mimi niko huku yamebaki. Badala kaniambia ndoto ndoto alizozipata na nini, mimi kuna watu wananifuatilia nini na nini, sio poa. Kama enda hivyo. Kaambia bana nitaka kufa rafiki yangu, lakini ni Mungu tu ndo amenitetea. Ni vile hukuwa hapa. Na alikuwa mtu tumepanga naye vitu kabisa, tulikuwa tumesema tufungue kituo chetu, nitume baadhi ya vyombo aanze kufanya kazi kule.
Kazi. Kama ka farmasi kidogo, ka clinic.
Watu tunapata kidogo kidogo. Lakini walimkata ghafla.
Walimkata alikatika.
Alikatwa. Kwa sababu niliongea naye mara ya mwisho, nikaongea naye ilikuwa usiku kama hivi leo, tuseme usiku wa leo, niongee naye kesho asubuhi naenda kazini. Niongea naye usiku muda saa 4 usiku naondoka kwenda kazini. Kufika saa 4 natumiwa picha amefariki. Na nimeongea naye usiku, ananiambia bana niko mzima wa afya. Nimekaza, nimekomaa, niko vizuri. Asubuhi naambiwa amefariki. Niliumia sana. Nikatoka huko kazini, nilivyokujaga machozi yalikuwa yananibubujika sana. Niliingia huko chumbani kwangu studio, kufunga mlango, sikutaka mtu yote kunisemesha au kunisumbua. Nililia kama mtoto. Kwa nakumbuka vitu vingi kwenye maisha yangu. Kwa nini watu wazuri nikiwapata wanatoweka haraka namna hii? Niangalia kila njia, nikasema sina njia ya kuenzi, acha tu nitengeneze nyimbo ambayo itaweza na huko atakwenda ataisikia hii nyimbo. Nikajipa tu hiyo imani, nikasema acha nifanye kitu. Nikachukua headphone zangu nikaweka masikioni, nikatafuta beat. Nikakutana na hiyo beat, nilikuwa nimeimbia, nilikuwa naimbia vitu vingine kidogo tofauti na vya hivyo sana, vya hivyo. Nikavifuta vile vitu. Nikavaa ile headphone, nikakaa kwenye mic. Mzee, nilianza kufumuka hapo tu. Mara nyingi sana mimi sijui hii iko vipi, kila mtu na
Tuseme ndio kipaji, uwezo, spirit
mtu na yake. Yani ya mimi mara nyingi siwezi kuandika nyimbo. Nikae na karatasi hivi nianze anze.
na freestyle tu, idea zinakuja.
Mimi sometime unaona kama mimi huwa tu nakaa nikisikia feelings zinanijaa tu. Nakaa kwenye mic naweka headphone sikioni, nitapiga na ngoma itatoka.
On the same time itatoka kabisa na nyimbo utasikia nyimbo imekaa. Nile bongo haikuandikwa. Nilikuwa niko naimba, niko nalia, niko na emotion kali. Niliimba mpaka mwisho wa beat. Nikasikia kama ile beat hainivutii. Nikampigia Works, producer akina Belami kule pale Uvira.
Uvira.
Nikamwambia bana, nitakutumia kisauti changu hapo sikilize ili unifanyie kibiti fulani. Nikamtumia muda huo huo. Akakisikiliza akaniambia nipe dakika kama 30. Akanitumia tu ule mraba wa kutembelea tu, ile tambarare tu beat tu simple beat. Akanitumia. Nikasikia kama hii tena inapendeza kuliko hata hii nilikuwa naitumia. But nikabidi tena niweke ile sasa, nikabadilisha na baadhi ya maneno. Kaimba vuu mpaka mwisho. Nilipomaliza nikaenda kwenye ukaguzi kuchunguza. Sababu ni kitu sikuandika, nilikifanya tu.
Ya na hisia nini.
Lazima niende na naangalia wapi nimeweka makosa, wapi ni pazuri. Narekebisha kidogo, nabadilisha hapa kunaweza kwenda sauti mbili za kushindikiza hapa, hapana, hapa hivi, hapa hivi. Chorus isimame hivi hivi hivi. Nikamaliza. Nikakifunga, nikamtumia mshikaji. Nikamwambia bana, mimi hapo ndio uwezo wangu umeishia, na wewe fanya kama producer.
Huo.
Tuone kama tunaweza kupata kitu niweze kumuenzi. Lengo langu lilikuwa kwamba ule mzee anavozikwa ile nyimbo, nilikuwa nimemwambia ule jamaa anaitwa ni director wa kambini
Donald Spy Otolo.
Spy. Spy mpaka leo hizo video Spy alikuwa nazo, tulitokeaga tu kutokuelewana vizuri kimikakati, ikawa imeshindikana ile video aliyoshoot yeye kuunganisha na huo wimbo wa ule brother.
Elewana.
Ndio ikawa imeendaga hivyo. Spy akashindwa kuleta zile video, nikaweka ngoma ndani. Ikawa imekaa kama mwaka na miezi. Esobe niko naye hapa, ndo kama vile tuseme ya management yangu, mtu wa kwanza kwenye management yangu.
Brother.
Na mtu tuko naye karibu sana. Alikuja akasikiliza nyimbo akasema hii nyimbo ni ya kwenda. So unaonaje hii nyimbo ungeachia tu iende, kwa sababu nahisi hii nyimbo ikitoka kila mtu atakubali. Na kizuri usifocus sana kwenda mbali. Nabii ana heshima kwao, tunaelewa, lakini fanya kwanza kitu ambacho kinaweza kuwafanya ndugu zetu waamini katika wewe, kwa sababu wanaweza kuwa na kuamini, lakini so unajua sio kivile, kwa sababu hakuna vitu ambavyo umeshafanya vimoja vitatu vinne vya kuwapa motisha kwamba huyu jamaa ni noma. Sasa okay, nyimbo za Kibembe wameimba sana nyumbani huko, wasanii wameimba imba. Si mimi sikuwa napendelea sana, nilikuwa nataka tu niende na lugha ambayo ni ya wote, Kiswahili, aiza Kifaransa kidogo, nachanga na Kiingereza kidogo, kwa sababu mazingira tu ambayo tumeshafikia haya, ili tuende hivyo. Lakini kama ni hivyo, acha tufanye kwanza nyumbani na wenyewe waelewe kama kuna nini.
Yaliomo yamo.
Mizizi tuanze kuisimikia nyumbani. Niachie hiyo mashine. Nilivyoachia hiyo mashine, sikuwa natarajia, nilikuwa naiona ni nyimbo kubwa, nyimbo nzuri, kali, kubwa, lakini sikuwa natarajia kwa mapokezi kama ningeweza kuwa kubwa kiasi kile. And then nikaona siku moja ilivyoenda, nikasema hii nyimbo hivi mbona kama inawaka vibaya. Kaenda kaenda 10,000 ghafla.
Audio.
Audio kaenda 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 12,000. Nikasema hapana.
Director.
Happy director akanipigia simu akaniambia bana, kuna nyimbo yako moja nimesikia. Hii ngoma nakupa video bure. Hii moja ni hatari.
Mashine mashine kweli.
Nyimbo uliwaza nini? Nikamwambia vitu vingine vinakujaga tu, vimesetiwa hivyo unajua.
Kuna mizimu.
Akasema hii nyimbo fanya video haraka. Tafuta hela kadhaa tufanye video. Nikamwambia basi ni wewe tu nipe time yako, kama uko na muda tufanye. Nikatangaza kwenye mtandao nikasema hii nyimbo ikifika 15,000 naachia video.
Tunaachia.
Hakupita masaa mawili 15,000. Nikapigwa na chini na sijatoa hata video, sijamaliza hata kushoot.
Tayari sana.
Nikaishoot fast fast ndani ya siku mbili nikamaliza. Jamaa kaedit fast fast nikakiachia. Kikanuka zaidi. Ndio gisi ngoma ilivyoenda hivyo. Haya, wadadisi wakawa wengi, mara huyu hivi, mara huyu vile, mara huyu hivi, mara huyu vile, ikawa hivyo. Basi palipo wazuri wabaya wakosi, au hapo palipo wenye kusifia, wenye kuponda wakosi, na wachambuzi nao pia wapo.
Kama kawa.
Amebahatisha, sio kipaji chake, huenda ameandikiwa mara hivi. Watu wengine wanakuja kucomment, kila mtu anafanya vya kwake anavyoweza. Mimi nikasema haina noma.
Tutajidhihirisha mara ngapi kwa watu kwamba tunaweza kitu. Tushafanya, na hata ufanye na ufanye na ufanye, sisi Wabembe tunajuana. Hata ukifanya bado anasema una hivi na hivi. Okay, acha twende tu. Ndio ngoma zingine zilifuata, ukaona Mto Bale Bato ikatoka.
Ujumbe.
Yeah. Ukaona Alebwambochi Masuku Bela, ile nyimbo ilitoka, yeah. Ilitoka, ilikuwa mimi mwenyewe verses zote mbili. Alienda akaisikia Belami kule kwa mshikaji, akasema ah, hii nyimbo mbona kali sana na nini. Basi jamaa akanicheki akaniambia, mwana, kuna mwamba ameelewa kazi, angalia jamaa yako. Ha, nikasema basi mpe shavu jamaa aweke verse kama inawezekana. Kaweka verse mle, kikakaa fresh, ikawa imeenda hivyo. Kwa
Lakini bwana, time inakata sana. Kwa nini uandishi wako unakuwa hivyo huko da wakugopesha ogopesha?
uandishi sio wa kuogopesha, lakini tunatizama mitazamo kulingana na nyimbo zimeshaimbwa nyingi za mapenzi. Hata nyimbo za mapenzi mimi nimeshaziimba nyingi sana. Lakini sasa tutakalia mapenzi tu. Lazima uwe na vision ambayo ina mitazamo mingine tofauti. Sio kutazama kitu kimoja tu kila siku kitu kimoja. Lazima watu wanapenda kula vitu tofauti tofauti. Wasanii karibia wote walioko Marekani, nikikwambia waanze kuplay nyimbo zao ni mapenzi tu. Sasa na mimi nikae humo humo, niliamua kujichagulia kitu cha tofauti kwanza kwa wakati huu, nikasema hebu ngoja mimi nijitofautishe nao kidogo. Mimi nikaamua kujitofautisha, nikafanya kitu kingine ambacho kitanifanya mimi nionekane kwenye way yangu ambayo iko tofauti na wao kidogo. Yeah, lakini so far tupo kote kote. Kwenye mapenzi tupo, kwenye maisha tupo. Hivyo yani.
Bwana, kabla tujamaliza utanisaidia kitu, na hiki kitu kikweli uniwe radhi, lazima utakifanya, okay? Shemu, tusaidie kwanza maji ya baridi. Tusaidie maji ya baridi faster faster kwanza hapa. Please tusaidie maji ya baridi. Mtoto wangu wa mwisho ana mwaka mmoja na miezi 11 sasa hivi. Kila Bongwana Bote kipigwa na kuhakikishia huwa anatafuta ni TV, ni simu, ni iPad, iko wapi hiyo ngoma, iko inatokea wapi? It means juu mie ni shabiki wako. Hivi mtangazaji anaweza kuwa shabiki, ni vizuri?
Sio mbaya. Na watangazaji ni mashabiki pia. Hata marefari ambao
Au itaonekana najipendekeza sasa, napendelea.
hapana, hata marefari walioko uwanjani ni mashabiki, lakini wanajua kutenganisha muda wa ushabiki na muda wa kazi.
Hapa ni sikushabikia.
Kusema kama naweza ama siwezi sio kitu kibaya. Kwa sababu pale kilipo kitu kizuri kionekane kizuri.
Leta maji, leta maji, leta maji, Otto aimbe. Yaani bwana, nimetembeza masaa 10. Nimetembea masaa 10. Asikie kusema eti ni kunywa maji bro.
Maji hayahusiki brother.
Utaweza bila maji?
Sisi tumekaa kwenye game muda wote huu. Hii tena inakata.
Okay. Basi hii ni kwa special kwa ajili ya mtoto wangu, okay?
Haina noma.
Utupigie Bongwana Bote. Okay, sijui. Okay, chukua mic kaka pale kwenye utaishia, tutashukuru, au sio?
Mimi nafanya kama line mbili tu. Siwezi enda sana.
Okay. Chukua mic kaka, tuenjoy.
Moyo pa mtihani kabisa.
Usikimbie.
Wana sani wana wanaleta mambo mazito wana.
Bongwana Bote.
Bongwana Bote.
Utapigia wapi hapo?
Sijui nikupe verse ya kwanza, sijui nikupe verse ya pili.
Ya pili. Ila zote yote ni kali yani bwana. Wewe piga yote.
Bongwa ibotonga, botonga bwa babembe, ngena ibolema, bolema bwa babembe. Bongwa ibotonga, botonga bwa babembe, ngena ibolema, bolema bwa babembe. Unalama na kumakene, waitome umwateleche, mwisho wa omono lenganangana, meseta ole wike, ebo babo bana yakasoke, mchiko aewe nyoke, bana yakanyoke, mchiko aewe soke, meso olwete byamanga, olwete byamanga, meso ndushela byamanga, na bishile byane. Kitu kama hicho mzee wa kazi.
Tomo tumi anobe omechunge obe matano inonge matano lolo losombo lwasicha ole baso yakabalanga msenge. Yeah.
Otwalo saka tomotoma
Toma ila tabaye motoma uzoyo wanyatele mawete tumola manenwe tumola manenwe tumola manenwe babondo.
yoto aolema benu tomola manebo.
Hatari sana. Na.
Ni kama hivyo, so vitu vipo, mziki upo na wasanii wapo, sema tu kwetu kuna kasumba sometime, support inakuwa na kakasi fulani ambao sio poa, ila watu wapo na tuombe tu ndugu zetu wasiweke sana ile kusema kwamba kwenye mziki ni uuni, ni hivi ni hivi, waangalie watu wengine wanavyoenda mbele.
Support.
Maisha yamebadilika ya popote kambi.
Unaweza tupigia wapi? Ai.
Msanii ana maisha na kipaji, anything ni kipaji kwenye maisha. Kwa hiyo kusupport ndio kitu kikubwa kinaweza kutufanya sisi kufika pale tunapopahitaji, au kuinua familia zetu, kusaidia ndugu zetu wengine, kuinua vipaji vingine vilivyoko nyuma. Hatutaweza kama sisi hatukusapotiwa. Lazima watusapoti, watupatie nguvu, itatufanya sisi tulete vitu vikali zaidi. Wasipofanya hivyo, kupata kitu kikubwa zaidi itakuwa ngumu. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, watupatie nguvu ili tuweze kufika malengo na kuwainua wengine pia. Kitu kama hicho. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Neno la mwisho bwana, kama ulikuwa unapenda mashabiki zako ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV, wape ujumbe wa mwisho, kama kuna mashine zingine ziko ndani zinasikilizia sikilizia na ratiba zikoje.
Kwanza niwape pongezi wanao sikiliza Amisi Hassani TV, na la pili, kwa wafuatiliaji wa mziki mzuri waendelee kufuatilia mziki mzuri. Kuna nyimbo iko YouTube sasa hivi niliachia ya Luondo, iko naendelea kufanya vizuri, na nashukuru sana kwa support yao na kwa mapokezi yao. Mpaka sasa tuko vizuri na ngoma inaendelea kufanya vizuri, na niwaombe pia waendelee na moyo huu.
Inakuwa ya pili hivi kutoka Bongwa kisha hii ina mwezi.
Yeah. Hicho kitu kwa kweli ni kitu cha ku appreciate sana. So sio kitu kidogo, lakini niwaahidi tu kwamba soon kuna kazi nyingine naenda kuiachia, wakae mkao wa kula. Nitaachia kazi, na kama tunavyofanyaga hatuachiagi kazi ndogo, siku zote ni kazi kubwa. Kwa hiyo nawapa wiki mbili mbele, kuna mashine itadondoka ambayo sio ya kitoto, kitu kama hicho.
Asante sana kwa muda wako brother. Salama.
Yeah, nashukuru sana brother, na karibu tena. Nafurahi sana kukutana na wewe siku ya leo na kufanya interview pamoja. Kweli Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Otto Music Lopez ala akili sako E3. Tumepiga mastori sana naye, nadhani story yake kikweli ina mafunzo ndani yake. I hope utaenjoy. Na kikweli tulikuwa na mambo mengi ya kusema, lakini time mambo ni mengi sana. Ni katikati ya weekend, vitu viko mingi sana. Next time tena tuta drive masaa 9 miles 600 nakuwa napasua milima na mabonde nakuja mpaka hapa Kentucky ili je nipate interview ya physically, hapana Zoom, hapana sijui simu, no. Na hii yote sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu nyinyi muenjoy. Langu jina ni Amisi Hassan binti Gwalbuchu na Nyakiandola MMMCS Sura Kutonshwalal, nikiwa hapa Louisville, ndo asema Waingereza, Louisville, Kentucky hapa nchini Marekani. Kama huja subscribe tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yangu, pia unifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii ya Facebook pamoja na Instagram. Niseme asante sana kwa muda wako. Bye. Ciao.